Yule bedui aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika ukosi, murli min mali sadaqa fa innahu laysa min malika wala min mali abika, niamrishie nipewe mali ya sadaqa, si yako wewe wala si ya babako. Amwambia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatabassama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa amara lahu bil ata. Mtume sallallahu akatabasamu, kisha akamrisha apewe, mpeni katika mali, mpeni katika mali sadaqa, mpeni. Huyu bwana amemuudhi Mtume sallam kwa namna alivyokuja kuomba, amemshika Mtume sallam kwa nguvu, utatoa. Lau kama angelikuwa mmoja wetu leo ana cheo kwa mfano katika serikali, na hicho cheo ana uwezo wa kusema mpe, amepewa mamlaka hayo, kisha mtu akaja akamshika akamwambia nipe hii mali, ni ya umma, si yako. Mimi wewe wanijua mimi, bila saini yangu hakuna kitu chatoka. Sasa utakufa ndawe, ngoja utaona upate chochote. Mengi maneno yangelikuwa hapo, sio? Kwa sababu yantakim li nafsihi. Lakini Mtume salama akatabasamu akasema mpeni aondoke.